Bana, yote kwa yote tunajua jambo lilopo mjini ni jambo la Missaki, jambo lilopo mjini na Missaki.
Misaki. Sema subiria. Mimi mambo yangu ni mengi. Lakini cha kwanza nilianza kupata shida kidogo, nataka wambea wenzangu wanisaidie. Unajua tumezoea Kiafrika, kiharusi nyingi tunavyoona linaanzaga jina la mwanaume linakuja la mwanamke. Unanielewa? Yaani wewe si Babu Idi unamuoa Bi Amina. Inaanza kwamba Idris na, sijui nani nani. Na sasa linakuja Amina nani nani.
Amina.
Lakini kwenye ile kwanza tu ile siku ya kutaka kutambulisha kwamba wawili wanaoana, limeanza Hamisa, amekuja Azizi.
Amekuja Azizi. Unajua sasa ni kujibu kwa nini?
Ehe.
Kwa sababu shughuli ilikuwa inaanza ya mahali, ilikuwa ni shughuli ya Hamisa. Ndiyo.
Hata ikiwaga hivyo.
Hapana Dija, shughuli ni ya Hamisa. Yaani kimsingi shughuli ni ya Hamisa, ndio maana shughuli kafanyika nyumbani kwao.
Babu Idi tulia kwanza.
Waandaaji wa shughuli ni wao akina Hamisa.
Kwenye usiku wa kitchen party ndo tutasemaga kitchen party cha fulani.
Hapana. Hapana.
Babu Idi, ukiwa unatoa taarifa ile haikusema kwamba ni mahari, haikusema.
Hapana, ile shughuli yani
Subiri kwanza, subiri basi, elewa pointi yangu afu ndo uniambie.
mahali ilisema. Yaani kimsingi ngoja nikwambie Hadija. Hata wewe ukija ukiolewa.
Tatizo lako hujanisikiliza msingi wa swali langu, nataka kujibu kabla hujasikia hoja.
Haya, twende. Haya, haya.
Hoja yangu ni kwamba wakati wanatangaza swala lao la kwamba wawili hawa wameamua kutaka kuoana, ile ilikuwa haisemi ni mahari, kwa sababu chini ndio ilikuwa inatoa tarehe. Sijui umeelewa? Ilitoa tarehe hiyo 15, ikatoa na tarehe ngapi? 10 na ngapi? 16.
16.
Chini ziliandikwa tarehe, lakini haikusema kwamba jambo gani linaanza au vipi. Ile ilikuwa kutupa taarifa umma kwamba fulani na fulani, Hamisa na Azizi, wanaamua kuwa mwili mmoja, ambayo hiyo kikawaida tulivyozoea linaanza jina la mwanaume ndio linakuja la kike.
Okay, sasa Hadija ndo maana kuambiaje na mimi nisikize na mimi hoja zangu taratibu.
Ndio nakusikia. Ehe, hebu niambie.
Sio umeshanifahamu vizuri. Hawa waandaaji wa ile shughuli nzima ni upande wa kina Hamisa Mobetto. Wao ndo waandaaji na wao ndo wametoa mialiko ya watu wote. Na ndo maana kukawa na magrupu ambayo yanaonesha ni upande wao wa kina Hamisa ndo ambao wanawaandaa. Umeshanifahamu vizuri.
Kwa hiyo Hamisa ndo anaoa.
Shughuli pekee hapana, lakini shughuli ile ni kwa kina Hamisa. Yaani ile shughuli ni ya Hamisa. Yaani shughuli ya Hamisa kwenye mahali jana imefanyika Kibao Kata, ni shughuli ya kwake.